Jengo hili la ghorofa 5 liko tayari kwa asilimia zaidi ya 95 na lina vyumba vya madarasa, kumbi za mihadhara, vyumba vya semina, maabara za kompyuta, maktaba kama alivyoeleza. Haya majengo yote matatu yamegharimu takriban bilioni 10, ambapo jengo la taaluma litagharimu bilioni 5 na majengo mawili yale ya wanafunzi yatagharimu takriban bilioni 4 na lile la chakula litagharimu chini ya bilioni 1. Mheshimiwa Waziri, kwa kuzingatia nguvu kubwa ambayo serikali imetoa na msukumo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ametoa hususan katika elimu ya awali kwa maana ya msingi na primary, bodi ya uongozi wa chuo iliridhia ombi letu na wazo la kufanya wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakaokuja kusoma kwenye madarasa haya na mabweni yale, wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza hawatolipa ada ya kulala.
Chuo cha Uhasibu kimekuwa kwa kasi na kuimarisha nafasi yake miongoni mwa taasisi za elimu ya juu zinazofanya vizuri. Hongereni sana. Kupitia mipango madhubuti ya upanuzi wa huduma za chuo, maono yenu na imekuwa ni kuboresha na kujenga miundombinu mipya kwa lengo la kupanua na kusogeza huduma za elimu karibu na wananchi na kufungamanisha mahitaji ya miundombinu ya kufundishia na kujifunzia na ongezeko la wanafunzi wanaomaliza elimu ya sekondari pamoja na elimu ya msingi. Hili ni jambo jema sana. Mmefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kutekeleza jambo hili. Serikali inatambua mchango wa Chuo cha Uhasibu Arusha katika kuandaa wataalamu wenye ujuzi wa hali ya juu, lakini ujumla wake tu ni kwamba mwenyekiti wa bodi, mnafanya vizuri, mnatupa heshima wote. Kwa hiyo ninyi mnavyosimamia hivi na kazi inaonekana, mnatutengenezea heshima wote. Kwa hiyo hii endeleeni nayo, kwa sababu haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais anahitaji kuyaona, na hii ni sehemu mojawapo ambayo mmekuwa barua inayosomeka vizuri. Mojawapo nyingine ni kama ile ya Dodoma, nyingine ni pale ya ile ya makao makuu.